Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jana tarehe 6 Julai 2018, kamati kuu ya chama chetu ilikutana katika kikao chake cha kawaida. Pamoja na mambo mengine, ilijadili kuhusu ushiriki wa chama katika chaguzi ambazo Tume ya Taifa imezitangaza, chaguzi za marudio za udiwani na ubunge. Sasa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo katika kikao chake iliamua kama ifuatavyo. Kamati kuu ilitafakari juu ya ushiriki wa chama kwenye uchaguzi wa marudio kwenye jimbo la Buyungu na kata 79 uliotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuazimia hivyo: chama kitashiriki kwenye uchaguzi huu wa marudio, na kabla ya kufikia uamuzi huu, chama kilifanya jitihada ya kupinga mazingira ya uchaguzi huru na wa haki kwa kuiandikia Tume ya Uchaguzi kuhusu vitendo vya ukiukwaji wa misingi ya kidemokrasia kwenye chaguzi zilizopita. Na mnakumbuka kwamba huko nyuma sisi tuligomea kushiriki chaguzi zile kwa sababu tuliona mazingira sio haki, lakini jitihada zetu ilikuwa ni kuiandikia tume ama kuwasiliana na tume ili tuone kama inaweza ikarekebisha baadhi ya mambo. Sasa hatua mojawapo tuliochukua ni hii ya kuwaandikia Tume ya Uchaguzi, na kwa kweli wamejibu, lakini majibu yao yamekuwa hayana afya kwa sababu hakuna mabadiliko ambayo yalitokea. Kwa hiyo kwa kuwa na majibu hayo nafuu yoyote, lakini pia kamati kuu iliangalia na kutokana na uzito wa uchaguzi huu ambao kata 79 na zimesambaa nchi nzima, sio jambo dogo. Kwa hiyo chama chetu kitashiriki ili pamoja na mambo mengine kuitumia kama jukwaa la kitaifa la kuiwajibisha serikali kwenye ajenda za kitaifa zinazogusa maslahi ya wananchi, hususani wakulima vijijini, pia kwa kuzingatia matokeo ya sasa ya utafiti yanayoonyesha dhahiri kuporomoka kwa uaminifu wa CCM na serikali. Ni matumaini yetu kuwa wananchi wa mijini na vijijini watatumia uchaguzi huu kuonesha hasira zao kwa kuikataa CCM. Chama chetu kimejipanga kushirikiana na vyama vingine vya upinzani kukabiliana na hujuma za CCM kuhujumu matokeo halali ya uchaguzi. Chaguzi zilizopita, ndugu zangu wanahabari, ninyi wenyewe ni mashuhuda, mliona matokeo yalikuwa ni ya ajabu kabisa. Chaguzi ziliendeshwa na vitisho, chaguzi ziliendeshwa kwa ubabe. Yote haya hatarajii kutokea tena katika chaguzi hii, lakini kama itatokea, basi ndio tunasema kwamba kushirikiana na vyama vingine vyote kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Kwa hiyo kamati kuu ya chama imeridhia chama kufanya mazungumzo na vyama vingine vya upinzani ili kuachiana baadhi ya maeneo ya kimkakati ili kuhakikisha vyama vya upinzani vinashinda jimbo la Buyungu na kata nyingi zaidi katika hizo kata 79. Ni imani ya ACT Wazalendo kuwa vyama vingine vya upinzani vitaipokea rai hii ili kuhakikisha upinzani unashinda uchaguzi. Ndugu zangu wanahabari, kwa kifupi zaidi, hayo nataka niwe na ninyi kama kuna maswali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.